Mola wako anaumba amtakaye na anamchagua awe nani. Mmeniona mimi hapa nimesimama, ni nani mimi? Imamu shekhe wa mkoa. Mungu amechagua, sio mimi wala wewe wala yoyote. Mungu tangu azal kaniumba mimi, leo nisimame hapa kwa kofia hii, tangu azal, na akanikabidhi jarida langu nikiwa na umri wa miezi 4 katika tumbo la mama, na wewe hivyo hivyo. Tumeelewana? Mungu ndo amechagua watu waweje. Jana nilisema pahala, umeona ule ukoo wa kina Kiwelu Musa, kuna Kiwelu Musa marehemu, lakini Jamhuri Kihwelo, sawa sawa, mtu wa Kiwelu, Muhehe mwingine bwana Mwijaku, wakumbuke wale kina Kiwelu Kiwelu. Basi kama umewasahau haya watu wako, Sande Manara, Kitwana Manara, Kasimu Manara, Haji Manara, wao ni mpira. Umeelewa? Warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Ali Hassan Mwinyi rais, Huseni Mwinyi rais. Mungu kapanga ukoo fulani ndio wao. Mimi umeniona kiumeni na kikeni. Mimi kikeni kwangu Kigoma huko kulikuwa na shekhe kwa anaitwa Shekhe Mwinyi Kidudu. Wewe ukaulize kwenu kenda. Mwinyi alikuwa anaitwa shekhe wa mashehe, ndio babu yangu mzaa babu mzaa mama. Naitwa huko Walidi bin Kijakazi bin Shekhe Mwinyi Gogo bin Shekhe Mwinyi Juma bin Shekhe Mwinyi Bahari Mwinyi Kidudu. Hao wote walikuwa mashehe. Ukitaka usitake ndio sisi. Ukirudi huku, mimi naitwa Walidi Alhadi, babangu alikuwa mpiga ngoma shekhe, baba yake Umari alikuwa shekhe, mzee Salum alikuwa shekhe, mzee Asmani alikuwa shekhe, mzee Abdurrahman alikuwa shekhe, wote nawajua 41 walikuwa mashehe. Ndio Mtume akasema takhayaru linutafikum fa innal irka dassasi, chagueni pahala pa kwenda kuweka mbegu zeni za uzazi, kwa sababu kishipa cha uzazi kinapiga mbali. Unataka kumwoa mtu fulani, fuatilia, fuatilia ukoo wao, fuatilia ukoo. Unaweza kuzaa, umeoa sehemu fulani ukawa na mtoto mmoja mwizi, kumbe kulikuwa na babu mmoja katika ukoo wao kazaliwa 1802 huko, mwizi kweli kweli. Kwa hiyo dasasi imekuja imempata mtoto wako wewe.